Sitaki chochote nimekwambia. Sitaki chochote wala sitaki kuongea kitu chochote. Yaani kama nilivyokuambia. Wewe mtaani hapo ukikaa dakika mbili limekuja toto la Baba Juma, limekuja toto Baba James, sijui Baba Keith, sijui Baba Karen. Mtu
Lakini mume wangu, wewe si masuala ya kuongelea ndani, sasa huko nje unampa faida nani?
kuongelea ndani, nataka wajue mke wangu ana kizazi mgumba. Nataka watu wajue. Wewe inakuwa vipi mtu na akili zako unashindwa kunizalia? Ukilala tu umelala tu angamu, hata kusaidia mguu ufanye hivi, tulipate mtoto wa kike au ukae hivi tumpate mtoto wa kiume, umelala tu. Unashinda kulala tu tunampata mtoto. Staili za vifo zote utakuzileta kitandani.
Lakini mume wangu, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu
Mipango ya Mungu vipi bwana? Mungu ndo anapanga staili ya jinsi ya kulala. Mungu jukumu lake kukupa pumzi na umsalie.
basi sikia ngombe kitu mume wangu. Basi tukae tuongee kiutulivu kuliko hivi unavyopiga piga makelele huku nje unawapa faida majirani.
Kwa utulivu unatapika mtoto. Tukae kwa utulivu unamtapika mtoto. Anakushinda hata mbwa. Simba kajifungua juzi madume ya nguvu matatu mbwa.
Kwa
Mbwa yule kajifungua juzi madume ya nguvu matatu.
hiyo mume wangu nifanyisha na mbwa.
Sasa una tofauti gani na wote mnazaa?
Kwa hiyo mimi mbwa.
Eh?
Basi naye mbwa.
Nani mbwa?
Maana kama mimi mbwa siwezi kuolewa na binadamu. Wewe na yeye mbwa basi kama ndio hivyo.
Mimi nimetoa mfano kwamba mbwa akakushinda kazaa juzi watoto watatu. We nani? We nani mpaka usizae? We nani? Kuna faida gani ya kukaa humu ndani?
Basi mume wangu yaishe.
Unabadilisha badilisha mawigi tu. Mara hivi mara kama jamvi la wageni vile. Kichwa kinafanya kazi ya kufarangi tu. Mimi naona wivu hata nikitoka nikiwafungulia kuku. Pa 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 pa, kaenda kampata papa kisho mayai. Unaona raha tu kula mayai ya kuku.
Nini?
Nini vipi bwana? Na mchana, na mchana.
Kaka nini? Kelele tu. Asipochanika.
Yaani hapo nimekumbuka ile nyimbo. Tunaoa kwa gharama lakini mwisho siku kitandani hauna maajabu.
Ogogo.
Shemeji yako.
Kiroba hicho.
Huu mwaka wa ngapi jamani? Mwaka wa tatu.
Sasa kaka, hilo swala easy, simple like that wenyewe nakwambia wazungu wale. Na sio zalamu nasema vipi rahisi, kidile mwali kivike. Kuna ostazi ama mtaalamu kaka. Anapatikana maji matitu.
Ndio.
Pale kwenye kahawa kwa pembeni kwa nyumba chochote tumefika kwa Binti Mwajuma. Sasa pale ndio suluhisho lote.
Usinisogelee bwana.
Tulia sasa. Pale ndio suluhisho litavunjika lote. Utapata mtoto, utapata ng'ombe, kifaranga, mafuta tu. Kaka, mafuta tu.
Mafuta anatoa mganga. Sasa naenda mimi, naenda mke wangu.
Nyote mnakwenda kusema tatizo lenu.
Anatupakiaje mafuta?
Sikiliza.
Sasa mume wangu, si msikilize kwanza jamaa hizo mbona
Usiniite mmeo.
Tulia, tulia kaka, nini sasa fujo? Mimi sio nimekuja mdogo wako, jirani yako.
Ndio. Ndio bwana Kido, nakuelewa.
Nataka muwe na familia. Na pengo lizibike.
Maana ukija kwangu hapa mbwa na watoto, kuku na watoto, bata na watoto.
Basi na wewe utakuwa na watoto kama kumbi kumbi au pukupuku.
We.
Suluhu limeisha. Suluhu
limeisha. Basi twende.
Mguu mosi mguu pili.
Kili ni mwali yenye mwanyamu. Inawezekana sasa hivi lifanyike sasa hivi.
Nalonga na mikulu.
Kila mtu vinakuwa bwana kwa Chilambo. Mke wangu, mimi naenda kuchukua dawa.
Na mimi sitaki uniite mke wako. Wewe si umekataa
Shemeji.
Utaama hapa, utaama hapa. Usinichafue mimi. Mimi nafanya kitu kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Kaka, kama ameelewa kaka. Nisikize kaka. Kaka. Hatugombani. Limeisha.
Limeisha.
Ai, Tena Kipike.
ai. Kidine wali. Mimi naenda.
Kaka. Shemeji kapike.
Sasa msichelewe basi.
Limekwisha.
Sasa leo kwa kuwa nakuja na mafuta, naongea na mke wangu.
Haya.
Kwa kuwa nakuja na mafuta, wewe nakuachia simu.
Sasa poke.
Download stahili.
Kaka.
Download stahili.
Kaka.
Jamani kweli mwanangu. Basi usichelewe.
Shemeji.
Sawa.
Fanya hivyo.
Haya, safari njema. Nimepata.
Mke wangu naomba maji.
Basi naye punguza kudeka bwana wewe.
Mwenzangu.
Wewe mtu kuumwa kidogo tu mundai lakini utafikiri unaumwa kitu gani? Ukilazwa hospitali je?
Mke wangu.
Kwanza mume wangu, haya mafuta sitaki unipe.
Bwana nimeomba nitumie mimi. Nimeshtuka hata TBS yani. Naomba maji.
Utumie wewe tena? Kwa hivyo utabeba wewe?
Mke wangu nahisi kujamba. Kujamba sijambi.
Umefikia hadi huko tena masuala kujamba?
Nimeomba nimalize.
Chupa.
Sasa mume wangu.
Mate amenijajaa mdomoni.
Sasa mume wangu si watakuwa sasa wewe hapo tu.
Umepaka mafuta gani kwanza? Unanuka.
Leo mimi nanuka mkeo kweli? Haya.
Naomba maji. Ni embe kwanza. Alokutuma maji nani? Alokutuma maji nani? Mbona una huruma na mmeo?
Basi mume wangu, basi, basi. Sawa.
Kaniletee chai.
Sisi mtoa kuna si muda sio mrefu ngoja kupembe hapa.
Unanisingizia? Unanisingizia?
Sikusingizii lakini mume wangu.
Mwanamke muuaji wewe.
Ashakuwa muuaji tena mimi.
Jamani mimi Ambembe.
Na chumvi.
Mbona ni embe liloiva?
Eh?
Mbona ni embe liloiva?
Mume wangu mimi bichi kabisa hili jamani. Tena nikasema ngoja nianze kufanya mazoezi kula embe bichi.
Basi
Mafuta yakija hata nikiwa tayari nisipate shida.
nataka mdomo wangu chachuke chachuke.
Kubwa.
Mke wangu sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Nisikilize nini bwana?
Anacheza.
Jamani.
Unaona anacheza? Alafu anahama yuko nazo. Alafu mimi najiulizaga mbona huku na huku au mapacha?
Mume wangu atakuwa mapacha.
Mapacha.
Atakuwa mapacha watatu, sio wawili.
Kaniletee dela.
Dela,
Nimemisi kuvaa dela. Jamani mbona mwelewa mweleweki? Nataka kuvaa dela, mbona unaniforce nivae nini?
Mume wangu sasa uko unapoelekea sasa huko. Unapoelekea sasa huko. Kwanza leo hapa ndio mwisho kukaa nje. Ndani.
Mimi sipendi unavyonisema.
Mimi sikusemi.
Alafu siku hizi nakuwa na hasira.
Ndio nakushangaa.
Naomba maji ya kunywa. Maji unapita saa ngapi?
Ukoje tena?
Nimemisi mdomo wangu chachuke chachuke nikipata kaukwaju changu ka 500 kale.
Sinapitaga jioni, sasa hivi ndio kwanza saa 8 sijui. Sinapita saa kwenye saa 10 10.
Alafu nimemisi supu ya mbwa. Ningepata supu. Naomba maji ya kunywa. Naomba maji ya kunywa.
Mungu, mimi nitakonda. Yaani mpaka wewe mpaka mwenzangu mimi na nitanyooka.
Unanigia maji ya chumvi mimi wewe? Unanigia maji ya chumvi? Kwani maji matamu ndani hakuna? Maji matamu ndani hakuna?
Mume wangu, mimi nikupe maji ya chumvi mimi kweli? Mimi nikupe maji ya chumvi mimi?
Niache nipumzike. Toka hapa.
Unapoelekea mwenzangu ndoa nitashinda.
Toka nimekwambia. Na ikushinde. Kwani nikizaa watoto sana kupa mali yangu?
Ndio.
Wewe anakuhusu.
Ndio kwako mwenyewe na utalia mwenyewe. Na mafuta kwanza yalete.
Wala niko moi nishabeba mimba.